Habari Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Priska John.
Ndio.
Ndio, nafurahi sana kupata nafasi hii kuongea na waziri moja kwa moja. Mimi ni Priska John, naishi Mwananyamala. Nafurahi kwa sababu napenda nikupongeza kwa mambo ambayo unatufanyia, lakini nina swali moja kuhusu mambo ya utendaji, kwa sababu nimeona nikifika katika hospitali zetu za hospitali za serikali na hospitali yangu ya karibu ni hizi za serikali Tandale, Mwananyamala, nimekuta naona uchache sana wa watu. Sasa natamani niombe ombi hili, sijui utatusaidiaje katika hili, kwa sababu tunaona wachache sana wanaotusaidia. Ni hilo tu swali langu ambalo natamani sana ulishughulikie na ninaamini unaweza.
Nakushukuru sana, tumepokea, lakini labda niseme tu kwamba tunaendelea kufanya maboresho ya utendaji katika vituo vyetu kama hivi ambavyo umevitaja, na tunaposema tunaboresha utendaji wa wale waliopo, na hivi karibuni tunakwenda kufanya mabadiliko kadhaa katika baadhi ya maeneo ili tuhakikishe kwamba hata wale wachache wanaokuwepo kwenye vituo wanawahudumia Watanzania kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa maadili ya kazi zetu katika sekta ya afya. Lakini tumepokea hili la nyongeza ya watumishi. Tunatambua Mheshimiwa Rais ametoa nyongeza ya watumishi kwenye sekta ya afya karibu 5,000, na imani yetu ni kwamba utumishi watakapokamilisha, Wizara ya Utumishi watakapokamilisha utaratibu wa ajira, tutajitahidi kuhakikisha tumeongeza idadi ya watumishi katika vituo hivi ambavyo umevitaja. Dhamira yetu kama serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania anahudumiwa, na katika jiji kama la Dar es Salaam imani yetu na mipango tulionayo ndani ya wizara, tunataka kila mtendaji awajibike. Wale waliopo kama ni wachache wawajibike kwa mujibu wa taratibu, ili ninyi Watanzania mnapokuja katika maeneo hayo basi muweze kupata huduma zinazostahili. Asante sana.